Naona wazi umezamiria kupoteza ndoto za wasichana. Yeye iko sawa kafiri. Unadhani sasa nawezaje kumwambia mama hii hali yangu? Na wakati tayari ushaligarambua.
We mwambie tu, kisha utamjibu kutokana na yeye atakavyokuuliza.
Wewe unadhani anaweza kunielewa kama sio kutafuta mengine? Mbaya zaidi, juzi tu nimesikia kachukua hela mchezo kaenda kunilipia ada nimalizie masomo yangu. Unadhani nafanyeje?
Mama yako naye hana akili, kwa sababu chanzo cha wewe kuporomoka kimasomo ni Mungu. Ameona wazi kwamba wewe unafaa kutumika kwa njia nyingine. Vile vile Mungu pengine amegundua kwamba huwezi kukalili cha mwalimu, ndiye maana akakupelekea kiumbe tumboni. We mzae tu, usiwe na hofu wala wasiwasi. Pengine kiumbe utakachokizaa kitakuwa na akili nyingi kuliko hata mama yako mzazi.
Yaani najuta kushiriki tendo na wewe, malaya mkubwa. Na kwa taarifa yako naitoa hii mimba.
Sawa tu. Eti mimi malaya?
Sasa kumbe tena malaya mbwa. Umechukua habari za mkeo umeenda kutangaza kwa kaba wako nikakutimua. Umeaibika.
Ngoja nikwambie kitu. Mwanaume ametoka katikati ya miguu ya mwanamke. Kwa hiyo ukimuona mwanaume anatanua miguu ya mwanamke ni sawasawa na mtu kurudi kwao. Mwanaume huyo huyo ukimuona anatanua miguu ya wanawake tofauti tofauti, jua ni kama mtalii anatalii vijiji vingine. Akifika kwao atatulia tu.
Leo ndo naelewa maana yako ya kusema kuna siri nzito umeificha. Lakini leo imefichuka. Babu yangu aliwahi kuniambia kwamba jina linaumba, na hili neno linanipa maana kubwa sana kwako. Hivi unafikiri mkeo ana thamani gani tena kwako? Ujinga na kufa ni bora ya kufa, sababu ujinga ukibaki kichwani hufanya ujenzi wa upumbavu, na mpumbavu huwa haponi.
Yaani usichokijua Kauzu, mimi nampenda sana mke wangu.
Huo ni uongo kafiri. Hiyo ni sawasawa na kuongea maneno ya kumsifu Mungu kwenye kilabu cha pombe. Ona sasa, ulifikiri unamaliza tatizo, badala yake umeliimarisha. Umeikosea sana jamii kafiri.
Unafanya nini hapa? Mzee, mbona mke wangu amekuja kwako bila mimi kupata taarifa?
Kama una taarifa, mbona umekuja alipo?
Ah, twende nyumbani.
Chanuo, ingia ndani.
Sasa mbona unanizuia mimi kuondoka na mke wangu?
Wewe unanitafuta la rohoni wewe. Utafanya uzee wangu nikaumalizie jela. Ngadu wewe.
Kwani unataka kumfanya nini wewe? Au umekuwa wewe daktari wa mifugo?
Daktari wa mifugo?
Ndio. Kwa sababu daktari wa mifugo ndio daktari peke yake anayeongoza kuwala wagonjwa wake.
Ah, kwa hiyo mimi nimekuwa daktari wa mifugo.
Ndio kinachoonekana hapo. Kama wewe sio daktari wa mifugo, mbona umemruhusu aingie chumbani mwako? Wakati huyu wewe babu yake, unataka kumfanya nini wewe? Hebu nipe ganda langu, mimi nataka niondoke nalo bwana.
Kumanda zako.
Halafu nakuona sana unapenda kunitishia masuala ya talaka. Mimi usinitishie talaka. Kwanza mjukuu wako wenyewe ganda tu. Na kawaida ya ganda huwa aliingii mbilini.
Kama ni ganda mbona hujasimama sasa?
Mimi nilisimama sana tu. Ila hakuna sababu ya kusimama kwa mjukuu wako. Kusimama mbele ya ganda si bora usimame kwa kahaba tu.
Pumbavu.
Mimi siamini kwamba kuna kitu nimekukosea mpaka unafikia hatua ya kupokea hongo ili kuniangamiza mwanamke mwenzio.
Sikiza Chanuo. Kwa kipindi hiki hebu kaa nyumbani upumzike kwanza. Acha kuzunguka zunguka ili kulaumu watu. Utakosa maarifa mbadala kwa afya yako.
Yaani na ukarimu wako wote ule ni bure tu. Umepoteza thamani kubwa sana kwangu kwa sababu ya akili yako ya kutamani ziada isiyokuwa na tija kwako. Ona sasa leo pesa umemaliza, lakini kilemba kwangu bado kipo. Niue basi ili ufurahi na moyo wako, niue.
Vipi kwani? Mbona ni kinyume na utaratibu?
Hakuna kitu daktari, kila kitu yule nishamweka sawa.
Samahani dada. Pole sana. Mimi nimekuelewa, ila sidhani kama hiyo ni njia sahihi ya kutibu ulicho nacho. Kwa nini usiende nyumbani ukapumzika huku ukiamini hayo pia yataisha?
Haya hayatoisha, na inaonekana sio mimi tu, wengi watafanyiwa unyama kama huu.
Hii aibu gani hii jamani? Hivyo ulikosa wanaume wewe? Au alikurubuni nini hasa huyu shetani? Eh? Yaani mimi nahangaika napoteza gharama zangu kwa ajili yako usome. Eh? Wewe unahangaika tu na shetani wako mpaka amekupa mimba. Unataka kuharibu ukoo wewe? Nakupata, unataka kuharibu ukoo mshenzi wewe? Unataka nini hasa kwangu wewe? Sasa huyu kafiri ndo atajua kama mimi Firauni. Hivi anataka nini hasa kwangu huyu? Anataka kunikausha koo ama? Sasa ngoja. Wewe sina fungua mlango. Fungua mlango nakwambia. Ndio utanaye jina langu la utoto sasa leo mshenzi.
Usichokijua ni kwamba chozi la mwanaume halina thamani yoyote kwenye dunia hii.
Sasa chenye thamani ni nini sasa?
Chenye thamani ni jasho lake. Sababu mwanaume ukilia unaambiwa jikaze, usiwe kama mwanamke. Ila unapotoa jasho unapewa hongera, unaambiwa ndio wanaume huo.
Unataka kusema hata wanaojinyonga kwa ajili ya mapenzi, huo unajinyonga ili utoke jasho?
Hapana. Kwanza kwenye dunia hii hutakiwi kujiua kwa sababu ya mapenzi. Tena acha kabisa kufikiria kujiua. Sababu unaweza ukajiua alafu huyo mpenzi wako akaja na mpenzi wake kwenye msiba wako.
Lakini kisaikolojia hakuna mwanaume yeyote ambaye anaweza kuishi na mwanamke ambaye kila kukicha anamfokea katika tatizo.
Ni sawa, lakini saikolojia hiyo hiyo inatuambia kwamba hakuna mwanaume mkorofi mbele ya mwanamke mnyenyekevu.
Unajua unaisumbua sana serikali.
Kivipi?
Kwa nini upendi kutii sheria bila shuruti? Samansi ukuiona?
Sama sikuiona ndio. Kwanza mimi sikuwepo kabisa hata nyumbani kwenyewe.
Hebu twende huko kabla hatujakuathiri saizi.
Amnipeleki mimi mwasili nani? Eh? Mimi kwanza sina kosa lolote. Alafu mimi sio mwizi.
Sikiliza kafiri, epusha shari. Hawa ni sehemu ya usalama wako.
Alafu huyu mzee sijui kwa nini ananifuatilia lakini, eh? Kwanza akamchukua mke wangu kinyume na utaratibu, alafu bado haitoshi anaendelea.
Nyinyi msimpe nafasi ya kujitetea huyu. Maelezo haya atakwenda kutoa kituoni. Huyu ni uso kwa hakimu, miguu magereza. Ndio maisha anayoyataka huyu. Hebu tumkamateni.
Nyie pandeni kwenye ngazi za kidini. Huko sheria itamruhusu kutoa talaka. Na kama itashindikana, nendeni mahakamani. Naamini serikali itasaidia sana katika hili.
Sawa sawa mkuu. Nimekuelewa vizuri sana, lakini nitahitaji msaada wenu katika hili.
Usijali.
Tashukuru sana kwa ushirikiano wenu. Asante sana.
Kwa mfano, Mwaia alishafukuzwa hapa hospitali na sasa yupo katika taratibu za kisheria baada ya kubainika kwamba ametoa wasichana wengi sana mimba na baadhi yao kuwalazimisha kutumia njia za uzazi wa mpango kinyume na utaratibu. Amesababisha wanawake wengi sana wapate maradhi na kupata shida wakati wa kujifungua. Mimi sikushauri mwanao mtoe mimba. Tafuta namna nyingine mbadala ya kulitatua hili tatizo. Vinginevyo tutalidumaza hili taifa.
Kwa hiyo dokta, huwezi kufanya mpango wote wa kunisaidia?
Haturuhusu na hatutaruhusu katika hospitali yetu masuala haya. Na kama itabainika daktari yoyote yule anaifanya hiyo michezo, tutamchukulia hatua kali kama tulivyofanya kwa Dr. Mwaia. Sababu hatupo hapa kwa ajili ya kuyajenga matatizo, tupo kwa ajili ya kuijenga jamii iwe na afya.
Mama Jeba alifanya kila linalowezekana ili Kafiri afungwe, lakini Kafiri alijikuta anakaa gerezani kwa muda mrefu bila kesi yake kwenda mahakamani. Akiwa gerezani kama mahabusu, aliamua kuandika talaka na kumkabidhi mjukuu wangu. Hapo ndipo nilipoamua kumhamisha kutoka kule Kilakala na kumleta huku Mbagala awe chini ya uangalizi wangu. Na ndiyo maana mpaka leo mimi naona bora niheshimu maamuzi yake, ingawa hayaleti tija katika jamii yetu ya sasa. Na kitu kingine, najaribu kumshawishi kwa kila mtu anaohitaji ndoa dhidi yake. Nahofia magonjwa ambukizi, na hii ndio hatari iliyopo kwa sasa.
Asante Shekhe. Allahu samadu, Allahu nuru samawati. Tupo hapa kwa Sheikh Petekwa. Chanuo.
Kwanza nikupe pole kwa mitihani yote ambayo umekutana nayo katika kipindi hichi. Pili, nikupongeze kwa ujasiri uliokuwa nao katika kupambana na mitihani ambayo imekutokea katika kipindi chote hichi. Lakini kinachokutatiza ni jazba. Jazba sio kitu kizuri, na Mungu amekupa ujasiri wa kupambana na mitihani hiyo, ujua na maana yake. Wewe ulikuwa mtu mzuri sana katika mambo yetu ya dini na unafahamu vizuri Mwenyezi Mungu amekataza jazba, tena ameikemea vikali kabisa. Hebu kumbuka Mwenyezi Mungu aliposema katika Qur'an tukufu katika sura ya 3 aya ya 133 134, baada ya kutuomba tufanye maghfira, amekemea tuepukane na jazba, tuachane nayo. Na ndio maana hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pindi alipoulizwa na mtu mmoja, ni jambo gani moja ambalo litakuwa na thawabu kubwa kulikoni majambo mengine, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia la takdhab, yani usighadhibike, dhahiri
Naam, Zahiri.
kwamba jazba sio kitu kizuri, na wewe unafahamu hilo, ila ukaamua kuliweka mgongo tu ukalitupia kisogo ende na zako. Na ndio maana ukamletea shida babu yako ambaye itakufanya nusura kwa ajili yako. Na jambo linalokutatiza huo mtihani wako sio jambo mbele ya Mwenyezi Mungu, kwake hilo ni dogo sana, ni jepesi kabisa. Idha arada shay'an, basi anasema tu kuwa likawa. Nikuhakikishie tu jambo kwamba mimi nimeshazungumza na Bobani, kupitia uwezo wa Mwenyezi Mungu tutashirikiana kuhakikisha hilo jambo lako linaisha. Inshallah kwa Mwenyezi Mungu litafanikiwa hilo. Sawa Chanuo.
Mama nalia bwana amekuwa, nalia bwana amekuwa, mama nalia bwana amekuwa, nalia bwana amekuwa, mama nalia bwana amekuwa, nalia bwana amekuwa, mama nalia bwana amekuwa, nalia bwana, haya machozi ya furaha, nalia bwana amekuwa, machozi ya furaha amekuwa machozi ya furaha, nalia bwana. Haya jamani, salamu alaikum, wa alaikum salamu.
Bwana, mwambie yule kumba maswala anoleta hapa, tupo kwenye shughuli ujue. Nitakuja kumuua afu tubadili sherehe hii.
Sasa kwamba umuite shemeji ndo ufanye fujo. Wewe nani usiambie ukweli?
Ukweli gani mbele ya mwenyewe? Sasa si angesubiri shughuli ishe.
Kama hujasubiri shughuli ishe ili kunistakia. Kama kusubiri ni busara.
Kaona wewe unaungana na yule.
Hilo ndio tatizo lako. Hutaki kuambiwa ukweli.
Sasa ukweli gani hapo?
Sasa wewe unakaa na sinia huku watu wanataka kutunza kule. Au ndo unaita mambo yako aira hayo? Ni sura kama barare. Wewe Jero, tuondoke, twende kwa mwenye mke huku. Achana na hilo likidonyozi donyozi hilo. Lipua utafikiri mbilimbi. Mshenzi mkubwa.
Nalia mama, nalia analia mama, nalia kosongo, nalia mama. Haya kweli mwanangu, kweli mwanangu, nalia mama, nalia haya kweli mwanangu, kuonana majaliwa, nalia mama, nalia haya kweli mwanangu, kuonana majaliwa, nalia mama, nalia haya machozi ya furaha, nalia mwana, machozi ya furaha, nalia mwana, machozi ya furaha, nalia mwana, amekuwa machozi ya furaha, nalia mwana anapiga